Good afternoon and welcome to our 1 p.m. news. This is Swecho TV and I am Monica Lewinsky. Now, to begin with our first story, Deputy President Professor Kithure Kindiki has led Kenya Kwanza leaders in downplaying the opposition's victory in the Ol Kalou's by-election, insisting the outcome has no bearing on next year's general election. Speaking in the Embu during the 36th anniversary celebrations of the ACK Diocese of Embu, Kindiki said President William Ruto remains firmly on course for re-election and urged leaders from the Mount Kenya region to remain united. Let's have a look.
Maneno kidogo isituumize, tuko sawasawa. Hakuna kura ya urais imepigwa, kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. Na waambiwe sasa hivi deputy rais ni fireman na atahakikisha ya kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem.
We have gained more as a county, more than we ever gained with the other previous two presidents.
Na mimi niko pale kuhakikisha kwamba nitakusanya vitungati yote ya Mlima Kenya, hata kama haitawezekana yote, lakini nitahakikisha kwamba ya Mount Kenya East tutakuwa tumelainika sawasawa zote, tukielekea kwa debe ya Mheshimiwa William Ruto.
Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za North Eastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo.
Unajiuliza, ule alikuwa anapanga hii pesa, kwa nini hakuwa anafikiria huku? Lakini kwa mara ya kwanza ndio sisi tunaanza kuona pesa kutoka serikali kuu ikiteremuka hapa kwetu mashinani.
Still on matters concerning elections, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen says the Directorate of Criminal Investigations, DCI, has launched investigations into the conduct of armed, hooded and identified men who terrorized voters and journalists during the recently concluded Ol Kalou by-election. Murkomen says those found culpable will face the full force of the law, warning politicians against hiring goons to disrupt political activities. He has vowed that both the perpetrators and those who financed the attacks will be held accountable.
Tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale, ili wachukuliwe hatua ya sheria. Persons will be summoned. When files are ready, it will be presented to DPP for prosecution. Ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. You don't have to burn our country just to win one seat. You don't have to burn a whole community. Tunakuja tena round 2. Na tukipata watu ambao wanaelekeza kuumiza wananchi, robberies yenye imekuwa ikifanyika hapo, watachukuliwa hatua kali sana.
Our next report takes us to the family in Ruri Ward, Ol Kalou constituency, who is demanding justice for following the death of their 45-year-old relative who was allegedly attacked during Thursday's Ol Kalou parliamentary by-election. The family says Zakaria Gakinya was assaulted by armed goons near a polling station after returning home to cast his vote. He later succumbed to his injuries while receiving treatment.
Yangu wanga na votia hapa Huhoini na Miruri, kila mtu alienda kuvote. Mimi nikavote na nikarudi kazini, nafanyanga kazi ya salon. Kitu saa 11 6 nikapiga simu nimjulie hali. Nilipiga simu ikachukuliwa na neighbor akaniambia wako hosi. Ilikuwa amemchapa mpaka huku mgongo, lakini uchungu kubwa ilikuwa walimuumiza kutoka hapa. Juu alikuwa anakaa kufura. Juu hata nikimkuta hosi alikuwa ananiambia, Akishiro, hao watu wameniumiza, mimi hata siwajua, wameniuliza nini? Najua alikuwa analia uchungu, nimpe maji, nimpe dawa, ilibidi nimtulize. Nikamwambia we tulia, nikutafutie maji.
Yeye walikuwa watatu, wawili wakaweza kutoroka, yeye akaangushwa kwa sababu alikuwa na bags alikuwa amebeba.
Alipoanguka walianza kumpiga na upande wa nyuma wa bunduki, kulingana na mashahidi ambao waliona hiyo maneno ama waliokuwa karibu. Walimpiga na bunduki kwa kichwa.
Tulipata askari wengi mpaka wa stock and stock theft, watu wa porini, na wote tumekuwa na wanyama huku, kumekuwa na wizi wa kondoo na ng'ombe, wajashika hata mtu mmoja. Lakini siku ya uchaguzi na tulikuwa na amani. Sisi tulichaguana na amani, hatujui vita ilitokea wapi. Watu wanakuta mtu kiholela, wanampiga, wataki kujua kama aliwachagua ama hawakuwachagua. Sisi tungetaka haki yetu.
On other matters, Catholic bishops from Eastern Africa are urging young people to reject political manipulation and refuse to be used to fuel division or violence. Speaking during the 21st AMECEA Plenary Assembly in Nairobi, the bishops called on the youth to champion peace, dialogue, and responsible leadership, saying they have a critical role to play in shaping the region's future.
In the spirit of synodality, with our hearts and minds especially focused on our young people, those who are feeling distraught, those who are disappointed and exhausted.
Use of the internet and new technologies to enhance dialogue amid the many interests that fragment our relationships. To the young people among us today and people of Eastern Africa, let us cherish the peace that we enjoy, but let us remember to pray for our brothers and sisters in war-torn nations.
Now on to our last story. A family in Kasarani is seeking answers following the death of their 21-year-old daughter, Margaret Wambui, who fell from the 22nd floor of a building in Nairobi's Upper Hill area. Wambui, an intern at a hotel nearby, is reported to have gone to the rooftop to take photographs at about 10 p.m. Her body was found minutes later in a neighboring building. Police recovered her bag containing her phone, work uniform, and other personal belongings.
Niambia hampati na anasikia vibaya sana, akasikia ni kama rafiki yake hayuko sawa, na akaniambia amepiga simu yake akasikia inachukuliwa na mtu ati atafute watu hao wakuje kwa DCI Kilimani.
DCI mwenye nilipata hapa akaniambia huyo mtoto waliambiwa ati alijiangusha kutoka nyumba ya juu ya nyumba akajiangusha chini, either ni kuangusha, ni kujiangusha ama ni kuanguka, alijirusha. Lakini hakukuwa na crime scene, lakini mtoto tayari ameshachukuliwa na akapelekwa city mortuary. Juu ama alijirusha ama alirushwa ama aliuliwa kwa nyumba ama kulifanyika nini. Tupate haki ya mtoto wetu. Kama alikuwa amekosea tujue.
Hakuna stress yoyote alikuanga nayo. Alikuwa anakujanga tu analala, anaamka saa ya kukuja kazi jioni anakuja. Sasa kuna nini, kuna story alikuwa na.
And that brings us to the end of our news at 1. This is Swecho TV. Thank you so much for spending your afternoon with us. You can find us in all social media platforms at Swecho TV Kenya, and have a good afternoon.